Nikajisikia yani ile hali imekaribia, lakini nikasema siwezi kuacha kuhubiri injili, siwezi kuacha kumtumikia Mungu. Mungu atafanya kwa ajili yake. Na kweli alimtunza. Nikamaliza kuhubiri, nikarudi nyumbani, wapendwa nao wakaja. Walivyokuja Mungu akaseti masaa yake. Sikiliza nikwambie kitu hicho kijifunza kimoja. Baada ya kwenda hospitali tukafika. Tulipofika kule madaktari wakatukatisha tamaa. Tulipokaa tukakaa mimi, mchungaji na mzee. Mtu akasema tuombe. Wakati naomba, kila mtu anaomba maombi ya kumshukuru Mungu. Yeye anakuambia mwanamke anatakiwa ajifungue kwa nini? Operation. Ila mchungaji akaongoza, huu ni wasaa wa kumshukuru Mungu. Nikaona hii ni level, si level ya kawaida. Yaani mtu anakuambia operation,